Ni Front Page Recap, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo limeandika Mwigulu aitaja Afrika uchumi wa dunia, aitaka kujipanga upya na kujiweka katika nafasi yake. Kuna habari picha yenye kichwa cha habari Samia kushiriki mkutano wa afya Afrika, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiagana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na viongozi wengine kwenye uwanja wa ndege akielekea Accra, Ghana kushiriki mkutano mkuu maalum wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika. Vikundi 769 vyaula pampu za umwagiliaji. Katambi asema tuko makini kulinda amani, ipo ukurasa wa 7. Jamhuri yapangua hoja za Lissu kuhusu faragha, ni katika ukurasa wa 7. UDSM yataja changamoto wahitimu kidato cha 6. Dira 2050 kutoka mipango hadi utekelezaji, nguzo ya kwanza dira kubeba mambo 6. Ubalozi wa Tanzania Oman waadhimisha siku ya Kiswahili, ipo ukurasa wa 7. Na Lindi Mtwara zasogezwa karibu na gridi ya taifa. Muungwana ni kitendo, gazeti Raia Mwema limeandika giza nene, Esther Bulaya matiko ya wakuta makubwa, Mwigulu Nchemba awaangukia wananchi, soma ukurasa wa 3. Dhoruba Chadema, tuhuma za fedha, sauti za wanachama na mjadala wa maridhiano vyafungua mtihani mpya. Wawili wapotea hifadhini, wananchi walalama, polisi TANAPA wafunguka. Mkuu wa shule ala kichapo akimbizwa hospitali. Safari ya kuni yageuka msiba kwa wanafunzi, na aina tatu za wapiga kura na fedha chafu kwenye siasa. Halotel Tanzania wanaendelea kukutakia maisha mepesi kama kipa la dunia, ambapo wamekuja na huduma ya lipa namba ambayo inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa, lakini pia ukinunua lipa namba hii unapata stika bure, na ukijiunga bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, basi unaweza kupata GB moja ambayo itatumika ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10, basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika Chadema mambo magumu, Lissu amkoromea Mnyika kortini, Heche azidi kubanwa kila kona. Habari zaidi ukurasa wa 3. Kuna habari picha yenye kichwa cha habari safari njema, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiagana na viongozi uwanja wa ndege kabla ya kuelekea jijini Accra nchini Ghana kuhudhuria mkutano mkuu wa wakuu wa nchi kuhusu masuala ya afya. Mwigulu atoa neno maendeleo ya Afrika, usiri watajwa chanzo cha matukio ya mauaji, Dr. Mwinyi anavyopaisha sekta ya elimu Zanzibar, Kikwete aipa mbinu Afrika utekelezaji ajenda ya afya, na mke auawa shambani, mume adaiwa kuhusika. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika mshahara unatosha, fanya haya utatoboa. Habari ukurasa wa 4. Mawakili wa Lissu waibua mapya, wahitimu ualimu ni mwaka mmoja wa vitendo leseni, JK ataka uadilifu, bajeti kutekeleza ahadi za afya Afrika, ukurasa wa 3. Na Heche anavyopita kwenye joto kisiasa akiiongoza Chadema. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakotangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Lissu asema nilinyimwa nyaraka muhimu, habari ukurasa wa 2. Uhuru Park, mgogoro unaozua maswali, wananchi wakitaka suluhu. Wasira asema jumuiya ya madola ni mshauri, hawezi kutuagiza. Tuhuma kuhamasisha maandamano, korti kuu yaamuru mhadhiri aachiwe. Manispaa yadaiwa kuvamia ardhi yenye mgogoro. Asilimia 21 ya kaya vijijini Hazina vyoo ni makala maalum, na mahakama yatupa rufani ya DPP kupinga adhabu kesi ya bangi. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi atuma salamu za pole Qatar. Habari ukurasa wa pili. Serikali yatangaza bei ya usafiri wa umma. Rais Samia ziarani Ghana, na Andy Burnham waziri mkuu mpya wa Uingereza. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sandals za aina tofauti, njumu, viatu vya shule, simporaba pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni kitonga sana. Namba zao za simu ni 0685158386. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika Lissu alalamika wanachama kupungua mahakamani. Habari ukurasa wa pili. Dr. Mwigulu asema Afrika igeuze mabadiliko ya dunia kuwa fursa za maendeleo. Chadema waburuzwa tena kwa msajili wa vyama. Wafanyabiashara na manga walilia soko kuepuka kuuza mifugo yao nje. Viongozi wa dini ombeeni nchi inawindwa, asema Waziri Katambi. Na bonde la Ziwa Rukwa ni hazina ya ajira kwa vijana. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika Simba SC yashusha kiungo wa Nabi. Zaidi ukurasa wa pili. Kirafiki leo Jumatano ni Spurs dhidi ya MK Dons, mechi inapigwa 12 kamili jioni. Jezi feki za kamatwa England ni katika ukurasa wa 19. Mastaa Azam FC watimkia Rwanda na vyuma hatari vimetua Yanga. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.